Watumishi wenzangu wa umma, Halmashauri ya Manispaa ya Geita na Halmashauri ya Wilaya ya Geita, leo hii sisi tuko kwenye nafasi hizi na kila mwisho wa mwezi tunalipwa mshahara ili tuwasaidie ambao tunawasimamia kule chini, wadau wetu mbalimbali, kurahisisha mfumo wao wa maisha, sisi tusiwe kikwazo kwenye uendeshaji wa maisha yao. Leo hii tunawaona mafundi kwenye saiti zetu wakiwa wamefanya kazi wanahangaika na malipo, walinzi kwenye zahanati, vituo vya afya, kwenye shule zetu za msingi na sekondari wanafanya kazi wanahangaika na malipo, wadau mbalimbali na wazabuni mbalimbali wanafanya kazi wanahangaika na malipo. Sisi hatujali. Utumishi wa umma usiojali shida za watu haukubaliki. CMTs tupo, watendaji wa kata tupo, watendaji wa vijiji na mitaa tupo, wananchi wanahangaika hawapati mwelekeo. Funzo la kwanza ambalo tunalipata hapo ni utumishi wa umma usiojali shida za watu. Ni chanzo cha manunguniko na masikitiko ndani ya jamii tunayoiongoza.
Tumepewa dhamana ya kuwa watumishi wa umma. Kwenye neno utumishi wa umma, kazi yetu sisi ni kuwatumikia watu. Sisi sio watawala kwa watu. Sisi hatupaswi kuwa wababe kwa watu. Sisi tunatakiwa tuwatumikie watu. Twendeni tukajishushe na kujinyenyekeza kwa wananchi, tukifuatilia kero zao na shida zao na kuzitatua kwa wakati. Falsafa inasema kazi na utu, huo ndio utu wenyewe. Natamani kumuona kila mtumishi wa umma anakwenda kutimiza mambo haya ili tuwatumikie wananchi, kwa sababu utumishi huu ni kama sadaka yetu kwa wananchi. Mungu ametupa nafasi hii miongoni mwa walio wengi wenye sifa kubwa na uwezo mkubwa kuliko sisi.